Kundi la waasi wa M23 limetangaza kusitisha mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa sababu za kibinadamu kuanzia Jumanne. BBC imeripoti kuwa kundi hilo limesema linasimamisha mapigano kwa sababu za kibinadamu kuanzia Februari 4, ambayo ni siku ya leo, 2025. Taarifa hiyo imeeleza kuwa M23 haina nia kunyakua eneo lolote zaidi licha ya kusema vinginevyo wiki iliyopita, na itashikilia misimamo yake. Umoja wa Mataifa umesema takriban watu 900 wameuawa na wengine 2880 kujeruhiwa katika mapigano ya hivi majuzi katika na karibu na mji wa Goma baada ya kutekwa na waasi. Mapigano ya kikanda yameshuhudia mamia ya maelfu ya watu wakihama makazi yao katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Tangu kuanza kwa 2025, zaidi ya watu 400,000 wamelazimika kutoka kwa makazi yao kulingana na shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Haya yanakuja wakati ambapo mshutumiwa mkubwa anayedhaniwa kudhamini makundi haya, Rais wa Rwanda Paul Kagame, amekanusha mara kadhaa juu ya kufanya hivyo. Lakini pia katika mahojiano na CNN jana, Kagame alieleza kutokufahamu kama vikosi vya jeshi la ulinzi la Rwanda kama vipo katika nchi ya DRC vikisaidia waasi wa M23.
This war, this fighting that has been going on from its inception was caused by DRC, not by Rwanda. These same people who are fighting, right, for their rights didn't come from here.
So let me ask this directly, Mr. President. Today, on the 3rd of February, does Rwanda currently have any troops at all in eastern DRC?
I don't know.
You're the commander-in-chief.
Yeah, there are many things I don't know. But if you want to ask me, is there a problem in Congo that concerns Rwanda and that Rwanda would do anything to protect itself? I'd say 100%.
Does this risk a war in the region?
I don't know. I don't think anybody is interested in war.
Kagame alipofanya mahojiano na CNN ameeleza kuwa hakuna namna ambavyo vikosi vyake vinahusika DRC, lakini pindi itakapotokea wakati wowote taifa lake linanasibishwa na machafuko hayo au mapigano hayo na linataka kuingizwa au kuna tishio la kiusalama kwa taifa lake, basi taifa lake litapigana kwa ajili ya kujilinda na kulinda watu wake. Si mara moja Kagame kushutumiwa, kwani tumeona hata taarifa zilizotolewa juzi ikiwemo ile iliyotolewa na SADC imeeleza kuwa nchi hiyo ya Rwanda imekuwa ikishutumiwa siku za karibuni kuhusika kuungana na vikundi vya M23 kupigana nchini Kongo. Rais wa Rwanda mwenyewe Paul Kagame amekataa mara zote kwamba taifa lake linahusika katika mapigano hayo. Na sio hivyo tu, amekuwa akikana kwamba waasi wa M23 ni raia ambao wana uhalali wa kuwa katika taifa la Rwanda, bali ni watu waliotakiwa kuwepo katika eneo hilo la mashariki ya Kongo, huku akidai kuwa Kongo kukataa kuwajibika kuwachukua watu hao kama raia wa Kongo.